Okay, ladies and gentlemen, welcome again. Welcome to X22. This is Budes Koferia, and we are in the building with
Yela yela na Nafsiru rise ndani ya ikulu.
the usual man. So, Mr. Nafsi, umejua leo tunataka kuongelea something important na ni kitu ina affect society.
Mbaya sana.
Ushajua ni nini? Ama una imagine tu?
Nataka nijue. Nataka nijue. Juu hapa huwa hatuongelei topic ambayo si moto.
Mazee, this thing is serious mazee. You know, kuna mtu alisemanga, kuna nyimbo ilisemanga marriage is a serious thing. Nakumbuka
Reggae fulani hiyo.
reggae fulani, and you know reggae inakuanga na message mazee.
Sana sana kama hip hop.
Na hip hop pia unaona.
Yeah, after hip hop ni reggae.
Marriage is a serious thing. In which way? Because ni kama kukula kiapo. But nowadays unapata it's not that serious the way it's supposed to be. Na kulingana na research yangu nimepata marriage inaharibiwa na wanawake. Kwanza wanawake wale wanahanya ni wale wanawake wenye wameolewa, wako na hiyo high rate kinoma mbaya sana.
Kinoma.
Sijui kwanza saizi, kwanza vile baridi iko saizi, najua ndoa zinaharibika ni nyingi, eh?
We winter. Winter huwa itakagi kujua.
Opinion yako ama chanzo inaweza kuwa nini chanzo?
Chanzo ni ile nasema nini? Nairobi yule anakupea, mi ananipea, akikuletea.
Niletea pia ananiletea.
Unaona hiyo design? Sasa I think sahi especially kwa urban cities kuna a lot of slut culture. Design ambao kwamba watu hiyo kucheat inakuwa ni kama kitu ya kujisikia nayo, unaona? Nikija nikwambia Budesco jana nimechapa. Nini? Wase wengi ni kitu ambao wanafurahia katika ni kama kwa sifa fulani, yani ni kitu watu wako proud of yani.
Kasifa fulani.
So hata mademu unapata kwa discussion zao wakikaa wanaambiana, jana nilikuwa na nani, nani ana nini, ushaona hizo ushaona, ndio hiyo design. Ukiangalia na si Kenya peke yake pia, hata ndugu yetu anaitwa nani?
Hiyo ni moto jo.
Anaitwa nani? Egonga. Si uliona Egonga vile alipiga mabibi za watu 300. Yeye alikuwa hataki kuati uko single anakuacha.
Lakini unajua funny thing, jamaa alikuwa anagonga mabibi ya watu wa heshima yani, eh?
Akijua wewe ni wife wa mtu ndo anajua hii ndo tamu. Waheshimiwa. Aheshimu waheshimiwa, yani alikuwa aheshimu mtu wa heshima.
Alishikwa lakini.
Ametiwa ndani by the way juzi, alafu yasemekana judge ni katika alikuwa ashakula pia wife wa huyo judge. Judge akampiga 18 years lakini hakufungwa juu ya kupiga mawife. Juu embezzlement of funds, alikuwa na hiyo kesi ya corruption, alikuwa akitumia pesa za serikali vibaya. So ikabidi miaka 18. So kulingana na wale wadadisi pale kwenye mtandao wanadaisha ni madhongo ya jaji kwamba huyu ulikula bibi wewe miaka 18 potea huko.
Lakini sasa tukirudi sasa sisi hapa nchini sasa, shida ni nini?
Hapa Kenya Yeah. Shida sijajua sana sana, sana wanasemaga ndoa ni uchumi, ama pengine unajua pia kama uchumi uko chini wanaume kuperform inakuwa si kwa sababu una stress. Ukiwa na stress huwezi ukawakilisha.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi nataka kukata. Unataka kumaanisha kwani ndoa inaharibika tu ya kuperform?
Hiyo ni one of the reasons inafanya wana huwa wakicheat hawavunji ndoa, wanacheat wanarudi nyumbani, kwa sababu ule ndoa huwa kuna venye uko na hopes nayo na nini na nini, pengine tayari wana watoto.
Kwa nini? Lakini si shida ni kuperform tu.
Sasa unapata kama jamaa perform, wife inabidi atafute support,
Na si kuna jamaa na perform zaidi zaidi extra, lakini bado mama anatoka nje.
bado anawakilishiwa.
Hiyo shida ni nini?
I think sasa inaletwa na financial maybe saa ingine, ama ni huyo dem tayari ako na tamaa fulani kwa nini yake, anataka kuexplore. Unajua ile anataka kujua huko nje, anataka kujua ni kama smoky inaonja hivi, je sausage, je kebab, je, ushaona hiyo akili ya kutaka kutaka kujua hizi vitu zina taste tofauti aje, ushaona?
Ama hiyo kitu inafaa igongwe aje Nafsi? Okay. Mpaka kebab iko hapo ndani. You know, me I think mi naiangalia in a different way, but then mi naona like wanawake wale wanahanya, kuna vitu mbili. One ni kuna nature, kuna mse ako tu hivyo tu yeye, yani he can't change. Hiyo ni kitu iko ndani yake, ni kama night runner, ni kama night runner, ni kama mwizi.
Ni habit aliform tangu kitambo.
Unajua night runner I remember there's a time nilikuwa nimeuliza boy fulani, sasa ni kwa nini unaibanga? Ananiambia kusema tu kweli Budesco, mimi kama sahii niko sawa Budesco, sahii hata sisikii hiyo kitu. Kaambia eh. Na kuna time nyingine na feel tu yani utoke tu nichukue hiyo kitu. Na nikishachukua nasikia mzuri. Saa nyingine hata nikiichukua sijui naenda kuifanya aje, hata kama nikuuza naipeana tu, naweza pewa hata 50 bob. Na pengine hata hiyo 50 bob wewe ningekuomba ungenipatia. Unanipata?
Anafikia raha hiyo kwamba amekuchezea akili yako, yani amekutoa timing kidesign.
Saa zile unateseka, anasikia mzuri. Ni kama naitrana mwizi, si ndio? Kitu ingine tunasema, unaona like for example unapata tukiongelea about sasa, kuna wale wanafanya kimakusudi. Juu mwingine alifanya. Yaani ni kama kulipisha. Like oh revenge, like oh you did it, let me even me I can do it.
Revenge. Tit for tat.
Tit for tat, unaona? But kuna wengine wanasema like we are here to protect our marriage, like whatever ina come iko na ile kichungi, nataka kuishi kufanya nini?
Steve.
Kusieve tu vizuri, unaona? Like lazima nipate shida iko wapi. Juu kila time nikikula githeri napata kako kameno inani
Gami napata blisters.
unaona? So mimi na feel kuna hiyo habit nature, alafu kuna wale wa kurevenge.
Alafu pia to some extent
Alafu mambo na finance yenye unaongelea, because I think mwanamke mwenye anataka ndoa atasaidia. Kama ni mwanaume analegeza, wataka chini, wakamna solution, unaona?
watanini.
Because hao watu wote ukiangalia most of the billionaires walianza somewhere na still they have their wives up to date.
From scratch. Kasoro Bill Gates na Musk.
Yeah.
Lakini kitu another thing ambayo iko, unaona women are dependent on men for some things. Sasa ingine anasema emotionally you're not satisfying her emotionally. Unaweza kuwa una perform pale, unapiga mechi yako vizuri nini, uko vizuri, like una provide for the family, lakini you don't give her emotional support wakati anahitaji. So anapata huku nje kuna watchman fulani tu huwa anajua kumchekesha, anajua anampatia ako ka nini. So hiyo kitu inamfanya we ni MP ndio, lakini wife wako akikutana na wochi anampatia hiyo kitu, anabidi anajipata ame submit kwa huyu msee. So kuna dynamics very wide katika relationship, managing the relationship. Ukipata matherapist wakiongelea kuhusu hizi story, kuna design ambao kwamba it's not only about hiyo kupandana peke yake. Pengine unaweza kuwa unampanda lakini ana feel haumpendi, yani unaipiga unaipiga kama upendi, yani unajua ni ile tu wewe unasikia tu, yani wewe mwenyewe upunguze joto, hiyo maneno iishe.
Unampanda tu. I think this conversation need a woman.
Anaweza kama mtu mwanamke ashawahi kucheat, kama ushawahi kucheat, yani we need you on this podcast, come through, uje yani utuambie your side of the story, au sio?
You know, when you're asking them to come and tell us their side of the story. Juzi nimeona baba fulani mzee ako kwa ikulu na wanaume wengi. Akasema kama we ni mwanaume hapa na hauna mwanamke mwingine kando, inua mkono. Wewe ikulu yote hakuna mwenye aliinua mkono. Inamaanisha nini?
Inamaanisha Waafrika yani wamejikubali.
Waendelee na hiyo moyo tu.
Kila mtu ajua ako kivyake, kila mtu ako kivyake katika kuelewa hiyo kitu. Kuna mtu mwingine, mi kama mi nikijiongelea mi personally, naweza nikatulia na dem mmoja kwanza, especially kulingana na uchumi wa saizi na nini, naweza si uchumi peke yake yani mi nikigrow up budangu sikumuona na tabia ya wanawake wengi, unaona?
So wewe uchumi ndio inakupatia break limited.
So ikanifanya so najua tu oe nini, so unaweza ukamove na dem mmoja.
Ika inspire na
Kuna mtu mwingine alikuwa exposed to akajua buda lazima mwanaume lazima uwe na wanawake 20 ndo uwe mwanaume kamili.
yeah.
Unaona? So tuko different in terms of understanding and the way we move katika story ya relationship.
So kwa hivyo tuulize wanawake kwa nini acha tuulize wanawake kwa nini wanawake wameolewa mna cheat?
Yeah.
What's the problem? Yeah? Because unapata kwa ndoa unapata most of the married women hao ndio wana cheat zaidi. Na hatujaijua shida ni nini. Maybe hapo kwa comment section unaweza tuambia shida inakuanga kama ni wanaume, Wanaume wenye wako kwa hiyo noma pia wanaweza jirekebisha, unaona? Saa zingine kuna bibia.
Alafu pia nafikiri Instagram na TikTok imekuja ikafanya saizi. Kitambo before kulikuwa kwa wanawake wanalia, wanaume hawa, wanaume hawa si wa kuaminiwa, kwa sababu ilikuwa kwa hawana hizo opportunities za kuji, kwa sababu unaona sasa hii tuseme mwanamke akijiweka tu online, utapata dem ana view, ana fans wengi kukuliko, na yeye huwa hakuna kitu anaonesha tu ni tanye na beautiful face nini, anapata views na nini, support na nini. So unapata huyo ni demu wa msee, offers ambazo anapata anakutana nazo ni tofauti sana si tofauti na before. Wazazi wetu hawakuwa na such kind of platforms, hawakuwa na that kind of exposure. So hata kama alikuwa mrembo vipi, alikuwa anaonekana na watu ambao anakutana nao physically peke yake, ambao si kila mtu. Kuna wale ambao wanaheshimu, heshimu huyu ni bibi ya mtu, mke wa mtu sumu. Watu wengi walikuwa na hiyo design. Lakini saa hizi unapata tu ukiingia online hivi, unaona huyu nende yupi huyu, ushaona tayari inakupatia ile motivation ya kutaka kumnini. Akiwa ni mweak tayari ushamconvince kiurahisi, unagonga, alafu ndo anakuambia mazee, by the way mimi ni hivi na hivi. Wewe unaona hey, ni noma. So I think social media inachangia pia pakubwa sana.
I think when it comes to about social media na hizo vitu zingine zenye unasema, I think pia ina depend na wewe tu wenyewe, wewe vile umejiweka, unaona? Kwa umejua, tuseme kama wewe nafsi huru pale kwa DM kuna vile inajaa, si ndio? Lakini ukianza ku take time yako, sasa hata ni reply one by one, unaona hiyo ni decision yenye umeamua unataka kufanya. Haya,
Madam sasa, madem dem huwa jamaa wanajua kurusha mitego zao nini, tuseme kama TikTok live anatuma gift, akishatuma gift alafu aseme hi, oh, thanks for the gift, oh nini na nini, thanks for the gift.
nasema sasa madem, but I think yeah. Toa nywele inafika nini? Eh.
Ushaona ina yani mwindaji huwa ana technique zake za kujua venye atarusha mtego mpaka anase, yani unajua,
So unasema madem ni kama okay, sasa kwa hivyo sisi wanaume ndio tunafanya mademu waanye,
kwa sababu hawezi hanya peke yake. As much as siku hizi pia kuna venye wanahanya hao kwa hao.
si ndio? Kwa hivyo sisi tu change tabia zetu, ni sisi tu change tabia, tuache kutupa tupa nduano, tutupe tupe manini mahindi kila time unavuta vuta, si ndio? Unajua hata kuku ukitaka kuishika lazima uanze kutupa akuzoee.
Kitu funny ni kwamba hii ni kitu ni ngumu sana iishe, haiwezi isha leo ama kesho.
Isha hizi isha, lakini inaweza badilika isikuwe na hiyo high rates.
Si unaona hata kwa history kulikuwa kuna sijui kwa Bible kuna ule wife wa sijui nani alikuwa akimtaka sijui kijana fulani Joseph sijui ama alikuwa ni nani, si ndio?
Kwa Bible. Umejua wanasemaje? Wanasemaje?
Mpaka akamrarulia nguo ikabidi aende prison akimsingizia amerape. Alikuwa kwa na hanya, huyo ni wife wa king, lakini amemwona huyu kijana muscular, very spectacular, akaona huyu kijana anaweza akafanya hii maneno venye inafaa. So ni kitu ambayo imekuwa katika in humans, ni kitu iko tamaa, ni kitu iko.
Ah, man.
Yani wewe pia unaweza kuwa uko na wife wako, lakini kuna ukatamani, hata yeye pia anaweza kaona jamaa akatamani. So ndio hiyo hiyo kitu, yani ni kitu ni human nature, kukuwa na discipline.
Ni kucontrol tu. Discipline.
Sasa hiyo self discipline ndo kitu muhimu.
Na kitu ingine, kuoa bado tu hapa. Watu wanasema, mwingine anasema mieri niende ushago nitaoe mke huko. Juu kuna hapa kwa jiji wameharibika. What do you say about that?
Siku hizi TikTok iko hadi ushago. Kwanza vienyoo wako na market mbaya sana. Yasemekana kienyo yani kwanza wako na demand in this time and age kuliko wao wa ma makeup and everything, hao watao mabroiler. So unasemekana huyo kienyo utajichocha naye, dem ni dem tu, yani haijalishi umemtoa wapi, ni venye we mwenyewe mtamanage hiyo relationship na mtakuwa mko
Si kuna wengine wanasema kienyo akishafika Nairobi anakuwa mpole, anakuwa mpole hivyo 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 hivyo.
akishajua tu lotion.
Sasa akichanuka anakuwa mbaya kushinda yule wa Nairobi. So kwa hivyo kuoa, wacha tuoe tu huku.
Oa popote, bora we mwenyewe umepata the right woman. Watu ni wale wale kila mahali. Utampata kienyo lakini bado tabia zake ni zile zile za hoodrat. Ushakuta. Unapata yeye alikuwa ni demu, ni hoodrat wa huko mashinani. Ni venye tu alikuwa hajafika level za tao, alikuwa ajipaka Aramis, sasa anapiga lotion.
Kuna mwingine niliona kwa TikTok anasema ako na mwili, ako na kila mahali ako.
Sasa
Leo mimi niko Siaya, lakini dakika moja niko Nairobi. Sasa imebaki tu kidogo, Mniite sasa, I'm going to catch the flight.
aende Dubai.
Unaona, but ni ako na ile kenye unasikia mademu wa gym wako nazo juu nowadays unasikia natural, hata nywele unaona ameweka two lines, unaona hana nini.
Yake ni natural, amekula maomena na.
Sasa unajua unataka kusema huyo ukimchukua juu sasa umesema hata tutoe mwanamke ocha tukumleta hapa ni balaa.
Unajua Waswahili wanakuambiaje?
Yeah.
Kunguru afugiki. Ushakuta hiyo. Kama ni kunguru ni kunguru tu yani, hata wewe umemtoa kunguru wapi ama wapi?
Wapi? Kunguru ni kunguru, njiwa ni njiwa.
Kunguru ni kunguru tu na njiwa ni njiwa, utamfuga, ushakuta.
Eh.
So niko hivyo tu yani, kwa hivyo utaweza kujichokesha ukasema umeenda ukatoa dem sijui huko unaitwaje Shimahoho.
Eh. Eh.
Akija tao hapa hivi akakupiga embarrassment mbaya.
Eh.
Na bado waweza enda Kilimani ukapata dem fulani ako cultured, ako na understanding ya life. Hata kuna madem ambao washa Kilipesa hapa tu hivi Kanairo bado ukatoa dem Kilipesa.
Kilimani as in estate ama Kilimani? Nafsi elaborate manze. Unasema?
Nasema unaweza toa dem Shimahoho huko Ocha ama Maganyakulo,
Ama uende Kilimani pale hapa juu.
ukapata dem kunguru Maganyakulo ama huko Shimahoho, au sio? Lakini ukaja hapa Kilimani ama West ukapata dem fulani yuko sawa.
Yeah. So discipline.
So ni self discipline, upbringing ya huyo dem na vision yake ya life. Kuna dem ambao pia unapata yani hata expoko alishapitia kila kitu mpaka akafeel hii ni bullshit.
Akakosa retired.
I want to nini, akaretire na akaeka majembe store, akarudi akanini.
Sasa akafocus. Kali sana.
So life iko tu hivyo yani.
Me, I think ladies, let us know, eh? Mbona mnahanya mkiwa kwa ndoa? Tunaongea kwa wale wako kwa ndoa. Let us know what's the problem. Maybe there's something maybe wrong yenye sisi kama wanaume hatujui. Ama ni aje, Nafsi?
Yeah. Sometime moja.
Waambie.
Kweli kabisa yani, kama umeamua kutulia na jamaa, usivunjane roho. Kwanza ukicheki sahii wanaume wengi suicide. Unajua wanaume huwaga tunajifanya ngangari, lakini emotionally tuko very weak most of the men.
Yeah.
So unapata cases za suicide especially kwa vijana wale wako 21 kuja mbele hivi. Wale ambao umepata first love ukampo nini, mshaanza kuishi kwa kabed sita together nini na nini. Waga mara nyingi wana commit suicide wakiwa wakihanywa. So yani kabla umpush kijana wa watu hapo hivi, wewe kama umeamua uko kwa open relationship, tangaza mapema huyo kijana ajue wewe nakupiga hizi vitu lakini tuko kuna wenzako. So nafikiri itasaidia sana jamii kuendelea mbele.
Hapo kwa comment section, guys, tuambie what is the problem. Tukiwa end up, as usual tunasemanga hii ni X22, tunaongelea venye kuko, na pia wewe unaweza kuwa next kwa hii seat.
X22. Au sio?
Set ni sisi tu wenyewe.
Yeah.
And then guys, follow us kwa all our social media at X22 Podcast. So kusubscribe ama ni
Subscribe hapo alafu ufinye kengele hiyo, alafu uguse hiyo ya all. Kila kitu tunaangusha hapo mzee, ukuwe wa kwanza. Pata vitu moto moto, tunaongelea topics hatari hatari. Pia kama una issue yako ungependa tu discuss, unaweza ukacomment hapo ukaturushia maoni yako, au sio? X22 ndio podcast, Nafsi Huru hapa signing out.
Tunapatikana hapa ndani ya Smart Studios.
Oi, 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 salute Smart Studios.
Contact ziko hapo chini. Ukitaka kubook for the podcast, live session, DJs live sessions, broadcasting iko open. You're all welcome.
Kabisa, sound and PA systems na nini, yani everything, my lights, vitu kama hizo.
Yeah.
Check us out mzee.
Big shout to our director, Mindset.
Oi, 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 mindset. Just set mind mzee, au sio? Kabisa.
Safi.